Kauli tata sana na kauli ya kichochezi ambayo inatuweka katika wakati mgumu sisi wananchi, kulingana na ukandamizaji unaofanywa na jeshi la polisi kila kukicha. Ukiangalia katika strategic ya mwongozo wa jeshi la polisi inavyofanya kazi, utagundua kabisa kwamba kuna mazingira ambayo si ya haki yanafanyika juu ya raia. Nitatoa mifano mingi hasa katika maeneo ambayo yamezungukwa na machimbo na migodi midogo midogo. Kuna dhuluma kubwa sana inayofanyika juu ya raia wanaofanya shughuli za madini. Kwa hiyo kwa kitendo cha Hamza kufikia kufanya tukio lile, atakuwa tayari alikuwa ana jealous kulingana na yale yaliyokuwa yanaendelea anayofanyiwa au anayoona wenzake wanafanyiwa, kwa akaona yeye awe ni mtu wa mfano kuweza labda kukomesha au kutoa funzo juu ya hili swala. Wafanyabiashara wa madini wanakutana na mambo mengi sana magumu, wanadhulumiwa mali zao kwa njia ambazo si njema kabisa. Sasa hii swala linatia hasira na linaleta picha mbaya kwa taifa, kuonyesha kwamba ni jinsi gani watu wamechoka, wanaamua kuchukua haki zao bila kuangalia athari za mbele. Kwa hiyo ukija kuangalia kiongozi ambaye anatakiwa asimamie usalama bado anatoa kauli juu ya kuweka mgawanyiko katika taifa. Unaona kabisa kwamba jeshi la polisi halifanyi kazi kwa uweledi, kwa sababu bado linawagawa Watanzania kwa njia ya ubabe na kutumia nguvu. Ukitaka kulijua hili, angalia, Hamza sio wa kwanza kufanya tukio hili. Kuna mfanyabiashara wa kule Tarime anaitwa Zakaria, kama mnakumbuka, alishawahi kupambana na polisi akawavunja wengine miguu kwa kutumia bastola ambazo walimvamia nyumbani kwake wakataka kutumia nguvu namna ya kumdhibiti. Kwa hiyo hii hali inapomkuta mmoja mmoja na ikawa haijulikani, inaacha maumivu makali sana. Lakini sasa turudi kwetu kupitia tukio la Hamza hili, tufikirie ni wangapi wa Tanzania ambao wameumia kupitia hali hii. Na mkitaka kujua hilo, jana kulikuwa na clip inatembea sana kwenye mitandao inaonyesha askari waliowakamata wale wauza mkaa waliokuwa wamebeba mkaa kwenye pikipiki. Askari wakapewa pesa, lakini bado wakahitaji kuchukua mkaa wao. Wale jamaa wakaamua kupambana nao, askari wakatoa bastola. Mazingira haya kwa raia wa kawaida yanawakuta sana, ila wanakuwa hawana namna gani wanaweza kujitetea haki zao. Hamza amefanikiwa labda kwa sababu alikuwa na silaha akafanikiwa kufanya hivyo. Hasa ni wangapi ambao wanapata matukio hayo ambao hawana silaha au hawana mazingira ya kwamba kuna kamera inaweza ikawaona wakajulikana. Sisi tunaoishi maeneo ya migodi, mambo mengi sana tunashuhudia. Askari wanajisikia tu kwamba leo hawana pesa, wanaenda kwa tajiri ambaye wanajua huyu hawezi kukosa pesa, watambana, atawapa pesa. Dhuluma hizi ni nyingi sana kwa wafanyakazi wanaofanya kazi migodini, wafanyabiashara za madini wanakandamizwa sana na jeshi la polisi. Ndio maana ukifuatilia kule Chunya wafanyabiashara wa madini, ni kitendo kimewauma sana kilichomtokea Hamza, ambacho wameumia kwa sababu Hamza ni mtu anayemjua, ni kwa nini ameweza kufanya tukio hili. Kuna maumivu ambayo wao wanajua wanayapitia, kwa huenda wakafurahia hata kitendo alichokifanya Hamza kwamba ni sahihi, kwa sababu alikuwa anajitetea katika haki yake. Kwa hiyo kauli ya IGP sio ya kuikalia kimya, ni kauli ambayo tunatakiwa tuipinge kwa nguvu zote ili jeshi la polisi liweze kujirekebisha. Tukiikalia kimya kauli hii, raia watakutana na matatizo magumu sana mtaani. Tutapambana na vitu vigumu sana, tutadhulumiwa haki zetu sana. Kwa tuna haki ya kuwa tunapiga kelele kwa kauli kama hizi kwa viongozi kama hawa, na hasa tunaweza tukaanza kwa sasa kumwambia Sirro ajiuzuru.
Maana kauli yake ni ya kichochezi, kauli yake haileti tiba katika haki ya taifa hili. Naomba niishie hapo sana.
Okay, Dola, kabla hujaachia mic, hebu unadhani lile tukio Hamza amefanya ni la kigaidi au unadhani ni nini? Unaliwekaje? Unaliweka kwenye hali gani kwa mtazamo wa kawaida bila kupepesa, kwa mtazamo wa kawaida unaliweka kwenye hali gani?
Kwa mtazamo wa kawaida, lile tukio sio la kigaidi, maana tunafahamu ugaidi unatekelezwa kwa njia gani. Tukifata historia ya ugaidi, gaidi anapofanya tekeleza tukio lake la ugaidi huwa aangalii ukubwa wa madhara, anaweza akaleta athari ya population ya watu. Anapoona kuna watu wengi pale ndo anapeleka madhara. Kwa hiyo tukio la Hamza hajajitoa mhanga.
Neno kujitoa mhanga hapo lina maana gani? Umesikiliza clip iliyorekodiwa kutoka pale kwenye basi?
Hamza, ile clip nimeisikia japo ilikuwa fupi sana, sijajua kama kuna nyingine inayoendelea.
Basi rudia kuisikiliza.
Sawa,
Asante, rudia kuisikiliza. Asante. Karibu Kabaila.
Nashukuru sana, asante.
Tena Amani, naomba uzime mic tafadhali.
Kwa naweza nikaendelea, Kabaila?
Kabaila, endelea.
Nashukuru. Mimi maoni yangu kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Sirro, mimi naona iko sahihi kabisa. Tusitafute kulikandamiza sana jeshi la polisi, ingawa hata mimi yako mambo ambayo polisi wanafanya ambayo sikubaliana nayo, lakini katika hili nasema Sirro yuko sahihi kwa sababu kwamba uamuzi aliyouchukua Hamza sio sahihi kabisa.
Hebu kabla hujaendelea Kabaila, kabla hujaendelea tuweke sawa kwamba yuko sahihi kusema kwamba Watanzania wasizae watoto wa ovyo ovyo, wasizae watoto kama kina Hamza au una
Iko hivi, ngoja nitetee hoja yangu hapo. Iko hivi, Mungu anapotupa watoto anatuamini kwamba tunaweza tukawalea katika malezi sahihi. Sasa shida tulionayo sisi wazazi ni kwamba tukipata watoto tunalea watoto ovyo ovyo. Yako malezi mengi ya ovyo kwa sasa hivi kwa watoto wetu wengi, kiasi kwamba mtoto akifikisha umri fulani hajui kuonywa, hajui kukemewa, wala hatujali anaishi maisha namna gani. Ndio tulivyo wazazi wengi, asilimia kubwa. Kwa maana hiyo, kama Sirro alizungumza kwamba wazazi msizae watoto wa jinsi hii, ilikuwa ni swala la ufafanuzi tu kwamba wazazi hata wakizaa watoto lakini wasiwaache watoto wawe na tabia kama ya Hamza. Ndio ilikuwa maana yake pale. Kwa kimsingi ni kwamba kauli ya Sirro yuko sahihi kabisa, na kama tutalea mazingira kama haya kwamba